Wananchi wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa wametakiwa kuacha kuuza chakula kwa bei ya chini wakati wa mavuno ili kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa mwaka mzima na kupata fursa ya kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo wakiwa na chakula chao cha kutosha.
Mbunge wa jimbo la Kwela amewaasa wakulima katika jimbo lake kujiandaa kikamilifu kukabiliana na njaa inayoweza kutokea mwakani kutokana na mavuno kusuasua maeneo mengi hapa nchini.
Cha msingi sisi wananchi tuwe na msimamo wa kuweka bei ambayo inaweza ikatusaidia katika kupata mahitaji mengine, sio kuuza bei ya hasara. Jambo lingine, hakuna kuuza mazao ukiwa shambani, ni kosa kubwa. Yalete kwanza nyumbani, ujue umepata gunia ngapi, uzipangie budget. Mnaanza kuuza shambani hata kujua utavuna kiasi gani, jambo ambalo baadaye linatuletea njaa kubwa sana. Kwa hiyo wananchi wa Nankanga ninawashauri sana.
Baadhi ya wakazi wa vijiji vya Nankanga na Ilemba wamesema wanalazimika kuuza chakula chote ili wapate mahitaji, lakini njaa ya mwaka huu imewapa fundisho.
Tunauza chakula kwa sababu sisi tunategemea chakula cha, hatujishughulishi na biashara, tunategemea chakula hicho tunauza, tunapata mahitaji. Ndio maana tumejifunza, tumeamua tulime sana, tujifunze tutokane na mambo ya kuuzauza. Tumejifunza na njaa ya mwaka huu imetuendesha sana, maana tumejikita kwenye kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi na maharage.
Mahindi, kilimo cha mahindi sasa hivi sasa tunanunua kwa shilingi 4,500. Ikishafika kipindi cha mavuno tunanunua sado, tunanunua mpaka shilingi 1,000. Ile jinsi inapokuwa tunatoa kwa shilingi 1,000 kwa ajili ya matumizi ya aina mbalimbali. Hakuna mradi mwingine wote usio tunaweza tukafanya biashara ya kutafuta nini mahitaji mengine, kwa mfano kama mboga kwenda kusagia kitu gani, mpaka mtu anakuja kuuza kwa shilingi 1,000 sado ili apate hela nini.
Nikiripoti kutoka Sakalilo, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Asante sana Willy, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Muda mfupi ujao nitarejea kuendelea na habari.